Mwanamuziki Yammi ni moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, lakini pia ambao wana uwezo mkubwa sana kuweza kutunga mashairi, lakini pia ambao wameweza kujaliwa kuwa na sauti nzuri. Basi huwezi ukasahau kumtaja Yammi ambaye ni mwanamuziki ambaye aliweza kusaidiwa, yani kusapotiwa kipaji chake na Official Nandy mpaka kuweza kufikia katika level hiyo ambayo yupo sasa hivi. Yes, Yammi ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, lakini pia na mashabiki wengi sana ambao wanakubali ngoma zake ambazo anazitoa, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe sauti yake jinsi ambavyo ilivyo, lakini jinsi ambavyo anaandika mashairi yake. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye ana kipaji kikubwa sana kwa jinsi ambavyo amekuwa akijituma sana kwenye muziki. Ila kitu kimoja tu ambacho ameweza kukifanya, lakini pia kimeweza kuwashangaza sana walio mashabiki zake, wanatamani kufahamu kwamba ni kwa nini Yammi ameweza kuandika kitu kama hiki katika peji yake ya Instagram, huku akiandika ujumbe mmoja ambao ni ujumbe mzito sana ambao umeweza kuwafanya sana mashabiki wake waweze kujisikia vibaya kutokana na ujumbe huu ambao ameweza kuandika Yammi. Ni ujumbe mzito sana ambao umeweza kuwashangaza sana mashabiki zake. Ujumbe unasema hivi: mashabiki zangu, naombeni mniombee msamaha kwa mama yangu na baba yangu. Na baba yangu mimi ndio tegemeo, lakini naona siwezi kuishi tena, nimechoka, bora nife nikapumzike. Naombeni msamaha kwa wote wote niliowahi kuwakosea. Mimi basi tena nimefika mwisho, siwezi tena, bora nife sikapumzike, siwezi tena, siwezi tena, wala siwezi. Pia dada yangu, naomba nisamehe popote niliwahi kukukosea, siwezi. Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Yammi katika peji yake ya Instagram. Ujumbe huu pia umeweza kuwaumiza sana walio mashabiki, kwamba wengi wamekuwa wakitamani sana kwamba ni kwa nini Yammi ameweza kuandika ujumbe mzito huu, alikuwa na maana gani au kuna kitu gani ambacho ameweza kuwakosea watu wote hao, alafu anasema kwamba hawezi kuishi, kuwa ni bora afe. Kwa nini ameandika hivyo? Hiki ni kitu pekee ambacho kimeweza kuwashangaza walio wengi, wanatamani kufahamu, lakini sisi wajibu wetu ni kujuza tu yote yale ambayo yanajiri na kuweza kufahamisha.